Jehoshaphat was in the spirit.
Yehoshafati alikuwa katika roho,
He never made the flesh to begin,
hakuachilia mwili uanze kwanza,
but he allowed the spirit to begin ahead of them.
lakini aliruhusu roho aende mbele yao, kwa sababu waabuduo wamebeba roho wa Mungu.
Because worshippers, they carry the Spirit of God. Worshippers, they walk by the Spirit, not by sight.
Waabuduo wanatembea kwa roho, si kwa kuona.
The more they worshiped, and the Bible says they never sing a lot of songs because they were divinely established.
Wakati walipoendelea kuabudu, na Biblia inasema hawakuimba nyimbo mingi, kwa sababu walikuwa tayari wamethibitika kiungu, na Mungu akawapa wimbo mpya, na wakaimba wimbo huu.
And God gave them a new song. And they sang this song as they were moving forward.
Walipokuwa wanasonga mbele, walipokuwa wanaimba wimbo huu, Mungu ni mwema
As they sang the song, God is good and his mercies endures forever.
na mapenzi yake ni ya milele.
God is good and his mercies endures forever.
Mungu ni mwema, fadhili zake ni za milele.
The Bible says the more they sang, the more they approached
Biblia inasema walipoimba zaidi na zaidi walisogea adui zao,
their enemies, the more they were cutting themselves.
zaidi yao maadui walianza kukatana wenyewe, wakauana wenyewe kwa wenyewe.
They were killing themselves. Why were they killing themselves?
Kwa nini walikuwa wanauana?
The Bible says, do not fear, for this battle, it is not yours.
Biblia inasema msiogope, kwa sababu vita hivi si vyenu, hivi ni vita vyangu.
This is my battle. I declare to somebody here, no matter what you're going through, if you can touch the heart of God, He will take over the battle.
Ninatangazia mtu hapa, haijalishi unapitia nini, kama utaweza kuugusa moyo wa Mungu, atachukua vita.
I declare tonight, in the name of Jesus, as you believe in the Lord, He shall take over.
Ninatangaza usiku wa leo katika jina la Yesu, wakati unaanza kumwamini Mungu, atachukua nafasi, achukue vitu vyako, achukue shida zako, achukue maisha, atachukua nafasi.
He shall take over your grief. He shall take over your problems. He shall take over your diseases. He shall take over. Somebody say, take over.
Tuseme achukue nafasi, chukue nafasi usiku wa leo.
He shall take over tonight. One thing I know, when the Lord has taken over, you shall not fight.
Kitu kimoja ninakijua, Yesu anachukua, hautapigana wewe.
You shall begin to celebrate.
Anza kusherehekea.
Am I speaking to somebody here?
Naongea na mtu hapa, ni wakati wetu, anachukua nafasi, anachukua nafasi.
It is our season. The Lord is taking over. The Lord is taking over. Somebody say, yeah, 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 yeah.
Sema yeye, Bwana anachukua nafasi.
The Lord is taking over. Hallelujah.
Amen.
They never stopped.
Hawakuzuilika, hawakusimamishwa.
They never stopped. I declare to somebody here, we shall not go back.
Natangazia mtu hapa, hatutarudi nyuma, tunasonga mbele.
We are moving forward. There is something you need to understand.
Kuna kitu tunapaswa kuelewa, Mungu wetu si Mungu wa kurudi nyuma, Mungu wetu wa kusonga mbele.
Our God is not a reverse God. Our God is always moving forward. That's why the Bible says, Apostle Paul says, I remember one thing.
Ndipo Biblia inasema, Mtume Paulo akasema, ninakumbuka kitu kimoja, ninatazama mbele, sababu kitu kimoja ninajua,
I focus ahead because one thing I know, my future is not behind me.
hatima yangu haiko nyuma yangu, hatima yangu iko mbele yangu.
My future is ahead of me. I declare to somebody here, the devil will not put you beside.
Ninatangazia mtu hapa, hawezi kurudisha nyuma, hautarudi nyuma.
You shall not go back. The power that is in you, the anointing that is in you, we are taking new territory because of the power of God.
Nguvu ambazo ziko ndani yako, mafuta yako juu yako, tunachukua kiwango kwa sababu ya nguvu za Mungu.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya, tuseme haleluya.
Somebody shout hallelujah. And the Bible says they moved forward.
Na Biblia inasema wakasonga mbele.
I speak to somebody here who will not go back.
Naongea na mtu hapa ambaye hatarudi nyuma.
No backsliding this year.
Hakuna kurudi nyuma mwaka huu, hakuna kugeuka nyuma.
No turning back this year. I declare to you, this thing will operate in your life.
Ninakutangazia mambo haya yatatenda kazi maishani mwako.
This theme of this year,
Kipengee cha mwaka huu kitafanya kazi maishani mwako.
it shall operate in your life. Divine establishment.
Kudhibitika kiungu.
I declare tonight, may your family be established.
Ninatangaza usiku wa leo, wacha jamii yako iweze kuthibitishwa, watoto wako wathibitishwe, huduma yako ithibitishwe.
May your children be established. May your ministry be established. The Bible says they moved forward.
Biblia inasema wakasonga mbele
And as they entered into the camp of their enemy,
na walipoingia katika kambi ya adui
they found something they never imagined.
wakapata kitu ambacho hawakuweza kudhania.
Their enemies, they were scattered all over.
Adui wao wote walikuwa wametapanywa kila mahali, hawakuwaua, lakini waliua nyama yao.
They never killed them, but they killed their flesh. When they killed their flesh, their enemy could not see them.
Mili yao ilipouliwa, adui zao wangewaona.
They began to walk towards God.
Walianza kusonga karibu na Mungu katika jina la Yesu Kristo, kupitia katika sifa na ibada.
In the name Of the Lord Jesus, through praise and worship. I declare to somebody here, instead of grief, may you receive a worship.
Ninatangazia mtu hapa, badala ya huzuni pokea sifa, pokea ibada.
Instead of turning back, may you move forward and begin to worship the Lord.
Badala ya kurudi nyuma, songa mbele na uanze kumwabudu Mungu.
One thing I know, when you worship the Lord, He comes closer to you.
Kitu kimoja ninajua, wakati unamwabudu Mungu anakuja karibu na wewe.
When you worship the Lord, He takes away your battles.
Wakati unamwabudu anachukua vita vyako.
Somebody say amen.
Tuseme amina.
When Paul and Silas, they were arrested,
Wakati Paulo na Sila walikuwa wameweka gerezani,
they were delivered into a prison.
waliwekwa katika gereza,
But these are men who operated in the spirit.
lakini hawa ni watu waliofanya kazi katika roho, hawakuwa wanafanya kazi katika mwili.
They were not operating in the flesh. When they entered the prison, they never see the prison in the physical eye.
Walipoingia gerezani hawakuona gereza katika macho ya mwili, waliona gereza katika hali ya roho, na wakaelewa kitu kimoja:
They saw a prison in the spiritual eye. And they understood one thing. The flesh is in the prison, but worship is not in the prison.
mwili uko katika gereza, lakini ibada haiko gerezani.
Worship comes from the spirit.
Ibada inatoka roho.
Somebody shout hallelujah wherever you are.
Sema haleluya ulipo.
Listen very careful here.
Sikiza kwa makini hapa.
No matter where the devil has put you, understand it in the spirit.
Haijalishi ibilisi amekuweka wapi, elewa katika hali ya kiroho.
He can torment the flesh, but he cannot torment the spirit.
Anaweza kuumiza mwili, hawezi kuumiza roho, hawezi kushika roho.
He cannot touch your spirit. Why am I saying that?
Kwa nini nasema hivyo?
Your spirit is not physical.
Roho yako haiko katika mwili, iko katika kiungu, iko katika kiungu.
It is divine. It is divinely. That's why the Bible says God will give you a divine establishment.
Sasa Biblia inasema Mungu atawapa kudhibitika kwa roho.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
They entered there.
Wakaingia pale,
The enemies were scattered everywhere.
adui wametapakaa kila mahali, na walipokufa
And when they died, they were putting on themselves
walikuwa wamevaa
very expensive jewels.
silaha, walikuwa wamevaa mapambo ya dhamana, mapambo ya dhamana, dhahabu na fedha.
Jewels, jewels. Very expensive. Silver and gold. But when they died, the silver and gold never died.
Lakini walipokufa dhahabu na fedha haikufa,
It never died.
haikufa.
Their possession, it never died.
Vitu vyao havikufa, lakini wakafa.
But they died. And it came to pass what the
Na ikakuja kutimia